Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala sakinata ad-dunya bi aidi al-ummahat. Wassalatu wassalamu ala man unzila alayhi al-ayat. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sahibil barakat. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa. Kadhalika tunamuombea rehma na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini itakuwa kama ni wizi wa fadhila tusipowashukuru viongozi wa dini hapa Kahama kwa kutayarisha minasaba ya kheri kama hii. Na wao Mwenyezi Mungu awahifadhi na kuwaongezea umri wao na kuwakunjulia mambo yao kama wanavyoutumikia Uislamu katika ardhi hii ya Kahama, na Mwenyezi Mungu awatumikie wao katika mambo yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, Allahu fi hajati al-abd ma kana al-abdu fi hajati akhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazishughulikia shida za mja wake ikiwa na yule mja naye anashughulika na haja za wenzake. Sasa mabwana hawa wenye kusimamia roho zenu hapa Kahama, na ndiyo sababu ya sie tufike hapa, wanashughulika na haja zenu na haja zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na yeye ashughulike na haja zao. Ni jambo la kisharia na limezungumzwa sana na sharia, uwezekano wa wanadamu kuoana na baadaye kuachana ni jambo lipo, na kusema kweli limeshafanyika sana kwenye huu ulimwengu, watu kuoana na ikatokea baadaye wakaachana. Mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulio na ndoa katika jalsa hii atudumishie ndoa zetu na atie amani kwenye majumba yetu. Mwenyezi Mungu Mola wetu ametuambia kwa kuanza kulijibu suala lililoletwa na shekhe wetu hapa, kadhi wa mkoa wa Arusha, swala la kwamba Uislamu unatamka nini baada ya mume kumtalikiana na mkewe, nini kinafaa kuendelea hapo au nini kinachotakiwa kuendelea? Kusema kweli Mola wetu ametuambia tuishi na wanawake kwa wema, na ikijiri kuachana pia tuachane kwa wema. Qur'ani inasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Kuishi kuwe ni kwa wema, lakini na kuachana vile vile iwe ni kwa wema. Huu wema ni jambo amu na inatofautiana hii maarufu kutoka kwa watu kadha kwenda kwa watu wengine. Inawezekana kabisa ule wema ambao mke wangu mimi atahisabu nimefanya kwake wema, huu utatofautiana na ule wema ambao anauhisabu wema mke wa ndugu yangu Sheikh Muharram, kwa sababu walinnasi fi ma yaashikuna madhahib, vile wanavyopenda watu ni tofauti. Fa ala sabili almithali, yuko mtu katika kina mama wanawake katika maisha yake ya ndoa na mumewe, miongoni mwa anavyoviona ni wema ni huyu mume kutokuwa msemaji semaji sana. Yani kila akikaa na mumewe, mme yuko kimya tu, hasemi semi, ndio linalomfurahisha yule mke, kwa hivyo anaona raha sana. Lakini kuna mwingine kati yenu anatamani na anapendelea mumewe awe na domo domo hivi, yani anaongea tu, yuwasilul kalam, yaliyoko yasiyokuwako muda, na ile ndio naye kwake wema. Lakini miongoni mwa ajabu tulizoziona na hizi tumeziona ni waki. Wako baadhi ya watu katika nchi hii kwenye makabila yao, na nimepata kubahatika kuishi nao, Sheikh Kiungiza, yule mke ili ahisabu mumewe anamfanyia wema, isipite hata wiki moja angaa hajapata japo kibao kimoja, yani wiki nzima. Na mmoja katika wao aliwahi kumwambia mke wangu mimi, anambia mume wangu siku hizi kapunguza mapenzi bwana, leo wiki ya pili hata hajanisukuma angalau kidogo, sijapata hata kaji kibao. Kwake yeye kumbe kule kutiwa kibao ni katika maarufu, ingawa kwenye sheria hayo sasa sio maarufu, si maarufi kabisa. Maisha Allah anataka yawe ya wema na maarufu kulingana na watu wenyewe. Hii hadi ya maarufu inarudi kwenye urfu. Urfu ndio itakayosema haya ndiyo maarufu. Hapa ni kwenye kuishi, lakini na kuachana kuwe kwa wema. Kuachana kwa wema maana yake ni kuto kuachana kwa ugomvi, ikabadilika huku kuachana ndiyo mamba miongoni mwa manabi za shari. Wako watu huachana waliyadhu billahi taala kiasi ambacho hakuna mmoja wao anatamani kusikia hata harufu ya mwenziwe. Wakikutana stendi inabidi mmoja abadilishe gari, huyo apande jengine na huyu jengine. Hii sio katika kuachana kwa maarufu. Baada ya kuachana, mwanamke hukaa eda, anatakiwa kukaa katika eda kwa mujibu wa sheria. Allah anasema tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa fatallikuhunna liiddatihinna wa ahsul idda, mkiwaacha wanawake waacheni kwenye eda zao. Kwa linalofuatia mubasharatan baada ya mwanamke kuachwa ni kukaa eda. Eda hii ni hisabu ya muda, muda ambao anatakiwa kukaa akasubiri akajiheshimu hadi muda huu umalizike ili aupate uhuru wake. Kwenye hichi kipindi cha eda, wanasheria wanasema almar'atu fil iddati zawja, mwanamke akiwa kwenye eda ni mke kamili, si wa mas'alatul firash. Ukiacha masala ya chumbani kwenye godoro, yaliyobaki yote huku ana haki nayo, ni mke kamili. Na kwa sababu hiyo Al-Habib Sayyid sahib al-Maqam, jana tulipokuwa kwenye hadhara kule, alisema hutokea vile vile na mwanamme naye akakaa eda. Alisema Sayyid jana kule. Sasa ni kwenye mazingira gani na mume naye anakaa eda? Mazingira ni haya: ikiwa mwanamume anamiliki wake wanne na akamuacha mmoja kati ya hawa wakeze wanne, huyu aliyeachwa si anakaa eda? Huyu mwanamume naye anakaa eda, haruhusiwi kwenda kuoa. Maana akenda kuoa yule mke mpya atahesabiwa kuwa ni mke wa tano. Kwa hiyo atakuwa ana wake watano fi nafsi alwaqt, na hii haikubaliki.
Na kwenye hii eda, madhali huyu aloachwa katika eda amekaa ni mke kamil, falaha nafaka walkiswa wa kullu ma yaliku bihaliha, anatakiwa apewe chakula chake, apewe mavazi na huduma zake zote kama mke, na wala asifukuzwe. Bali Mwenyezi Mungu amesema wakati huu wa kuwaacha kwenye eda, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwafukuze wanawake kwenye nyumba zao zile walizoachwa, illa an yaatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakianzisha machafu ya waziwazi inabidi watolewe kwenye nyumba. Sasa mke anakaa ndani mule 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 ambamo kaachana na mumewe. Wadhalika almasra lihikmati takrimi min qibali alkarim idha qabilu alkaramata tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Hapa kwenye kukaa mule mule ndani ziko faida nyingi sana, na hizi kwa kuwa suali la kadhi limetulengasie wanamume, tuwafanyie nini wanawake tukiwaacha? Tusiwafukuze majumbani na tuwahudumie kama kwamba bado ni wake, na faida zake ni nyingi sana. Moja, Mungu kaisema mwenyewe, la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, Mwenyezi Mungu aweza akaleta jambo jingine baada ya kuachana, kwa sababu wanadamu huwa wanaachana wakati bahari imechafuka, na tabia ya bahari haichafuki milele. Bahari huchafuka, wa baada fataratin yasira bahari hupoa. Sasa bahari inafaa ipoe wakati huyu mwanamke hajatoka humu ndani. Ikiwa umemwacha mkeo hapa Kahama kwa mfano, na kwao huyu mkeo huyu ni Mtwara, yaani umemuoa Kahama, mnaishi Kahama, lakini nyumbani kwao Mtwara. Haya, baada ya kumpa talaka ukamtia mateke na magumi, akenda zake Mtwara. Baada ya muda ile bahari imetulia na yule shetani kashaondoka. Sasa uamtaka mkeo, unajua gharama ya kutoka hapa mpaka Mtwara na maisha, si ndio mnaona mnasema vyuma vimekaza. Unaweza kukaa unamhitajia mkeo, lakini huwezi kufika Mtwara. Na yeye madhali kashafika kwao, hata ukasema nimekurejea, na yeye pengine anatamani kurejewa, atakutilia uzito kidogo ili ahakikishe kweli huyu kanirejea ananitaka. Atakwambia siji, kama wataka njoo wewe huku. Lakini kama hukumfukuza ndani, yuko pale pale na we uko pale pale ndani. Mida ya jioni umepumzika kwenye sofa, unakunywa kunywa kahawa baba yangu, lakini mama huyu ametoka bafuni kuoga, ana kile kijiguo cha kuoga tu, anaingia ndani anatoka na kiguo cha kuoga. Mnajua nguo ya kuoga watu wote hapa, na wewe unasoma gazeti. Baada ya muda utainua macho, utakuta kuna magazeti mawili, kuna gazeti hili na yeye vile vile amekuwa gazeti la pili, lakini gazeti yeye atakuwa na maana kuliko gazeti hili, na mambo yatakwenda vizuri. Wasitolewe kwenye majumba na wapewe huduma kama wake, ili bahari ile ikija ikitulia ni rahisi kuendelea kufanya uvuvi ule wa samaki. Hivi ndio sheria inavyosema. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.